Deliverance Connection TV. We are touching lives.
Hapo ndo mamangu aliniacha mahali tu kwa kibanda, akaniambia kaa hapo narudi. I remember I was 7 years. Na since that day my mom hakuwahi rudi na sikuwahi muona. Niliona mamangu nikiwa mtu mkubwa. Nikiwa mdogo nilikuwa na mwili kubwa sana.
Ulikuwa mnono mkubwa.
Yes. So I think alichukulia advantage hapo, akaanza kulala na mimi. Yes. So iliendelea kwa muda mpaka nikafika 15 years. Ndio
Alianza kulala na ukiwa na 9 years.
Yes. So hapo nikifika 15 years nikapata mimba.
Mzee ama huyu bishop, according to you mwenyewe, alikuwa anakutumia kama mara ngapi kwa wiki?
Kwa wiki ni kama karibu kila siku.
Deliverance Connection TV. We are touching lives.
Guys, manze, yes. Welcome to Deliverance Connection TV, sponsored by Esther Restoration Ministry. This is whereby we look for people. Yani tunaangalianga watu wenye wako na issue tofauti tofauti, different issues, watu wanataka misaada, watu wanataka tu, yani wako na mtu anataka maombi, mtu anataka deliverance na mtu anataka some other yani issues zenye uko nazo, maybe complicated issues. So saizi tuko maeneo ni ya Pipeline, na sita mention place yenye tuko sana, but wewe jua tuko Pipeline na tuko hapa na msichana mmoja, mi namjua kama Mara. Hiyo ndio jina mimi nimepewa, Mara. So tunataka atuambie who is Mara, juu sijaisikia hiyo jina by the way. Kama umeisikia hiyo jina utatuambia, then atuambie tumekuja kufanya nini hapa, kwa sababu pia tumetafuta Mara tumempata. Karibu. Aya, tuambie majina yako kamili, unaitwa nani?
Majina yangu ya ID ni Mary Dorcas Wanjiku.
Mary Dorcas Wanjiku, that is your ID name.
Dorcas Wanjiku. Yes.
Mara inazaana na wapi?
The name Mara nilitoa kwa Biblia after passing a lot. Wakati nilisoma maandiko nikapata Naomi, story ya Naomi.
Shika hii kitu ndo uongee sasa.
Story ya Naomi wakati alipitia machungu, majuto, baadaye akasema msiniite Naomi, mniite Mara. Na wakati nilisoma hiyo story nika feel that name ina fit na mimi because nikajiita Mara.
Ukajiita Mara. So Mara is like your nickname.
Yes, but kila mtu ananijua kama Mara.
But
Mary haijulikani kabisa.
Mary haijulikani. You replaced Mara to Mary ama Mary to Mara.
Yes. To Mary. Yes.
So this jina Mara ndo ilifanya, machungu ndo yalifanya ujiite Mara.
Ndio.
And kitu kimetuleta hapa ni hiyo machungu yako, si ni kweli?
Yes.
Can you explain for us mbona ulijipata kwa haya machungu? Where did it start?
Machungu ilinianza nikiwa mtoto mdogo sana.
At the age of?
I was still young, very young. Nilikuwa tu nagonjeka.
Kama miaka ngapi hivi? Kama unakumbuka vizuri, miaka ngapi hivi?
Niliambiwa nilikuwa mchanga sana nikigonjeka.
Hata we mwenyewe hujui.
Yes. So nilikuwa na corrupt sometimes.
Uliambiwa na nani?
Mwenye aliniadapt.
Mwenye alikuwa, oh, we umeadaptiwa na mtu.
Yes.
Mwenye alikuwa adapt ndiye alikuwa anakuambia.
Yes.
Ehe, endelea kutuelezea.
So nikiwa mtoto mdogo nilikuwa nagonjeka. Hata mimi mwenyewe sikuelewa nilikuwa nagonjeka nini. So wakati nilifika at the age of 7, my mom alispend a lot. Akalizunguka kwa hospitali, alizunguka kwa waganga, alienda kila mahali ili nisaidike. Lakini sikuwahi saidika. Finally akanipeleka hospitali. Alidhani maybe niko na shida ya akili. Manake nilikuwa naamka tu ninaenda kwenye hata sielewi. Kupimwa nikaambiwa niko sawa. Hapo ndo mamangu aliniacha mahali tu kwa kibanda. Akaniambia kaa hapo narudi. I remember I was 7 years. Na since that day my mom hakuwahi rudi na sikuwahi muona. Niliona mamangu nikiwa mtu mkubwa.
Alikuambia simama hapa kwa kibanda.
Yes.
Narudi. Na hakuwahi onekana tena. Umemuona ukiwa na miaka ngapi?
Nimemwona nikiwa na 17 years.
Sasa 10 years. Tuseme for 10 years hujaiona mamako. Unasema alikuacha na 7 years.
Yes.
What was the reason mamako akuacha hapo? Ama wewe huwezi jua reason?
Mimi nikiguess, alijaribu kunisaidia, alijaribu at least aone naishi kama watoto wengine, lakini hakuweza.
Kivipi? Hakuweza.
Yes, 'cause aliuza kila kitu yake, aliuza shamba, alitumia pesa, yani yes.
Yani I make sure uko umepona. Na kama wewe mwenyewe ungekuja kuangalia ni ugonjwa gani maybe ulikuwa nayo?
Sikuwahi elewa kwa sababu wakati tu nilitoka kwa mikono ya wazazi wangu sikuwahi gonjeka tena.
Okay, sawa, hukuwahi gonjeka tena.
Yes.
Na swali langu lingine linakuja hapa. Before nirudi, mbona ulitoka kwa wazazi wako hukuwahi gonjeka tena? Place alikuacha kwa kibanda, unaweza kumbuka ilikuwa wapi?
Yes, that time wazazi wangu walikuwa wanaishi Nakuru.
Ilikuwa wapi? Nakuru.
Yes.
Akakuacha Nakuru kwa kibanda.
Yes.
Ulikuwa na baba?
Nilikuwa na baba.
Baba alichukulia hiyo kitu aje?
Kulikuwa na mgogoro kati ya mama na baba, maanake baba alikuwa anasema kwao hakuna mtu mgonjwa. Mama pia anasema kwao hakuna mtu mgonjwa.
So wali feel that like maybe we uko na mapepo fulani maybe, si ndio?
Yes, and my dad akaenda mpaka akasema nitoke kwake. Alikuwa anasemanga tu hivyo nitoke kwake.
Babako utoke kwake.
Ndio babangu mzazi, yes.
Na ni babako mwenyewe.
Ni babangu mwenyewe.
So, okay. Wewe saizi uko na yani in which condition are you with your mom or your dad? Wanajua penye uko hapa sahi?
Mi niliwaambia tu niko Nairobi but hawajawahi fika, hawajui penye niko.
Hawajui penye uko. Watu uliwaambia kwenye unakaa Nairobi?
Niliwaambia tu niko Nairobi hivyo tu.
Okay, another question sasa turudi hapo kwa 7 years kwenye alikuacha. Wakati uliachwa na 7 years, ulienda wapi sasa?
Yes. Nilikaa kwa street 1.5 year.
1.5 year.
Yes. So one day kuna pastor alikuwa anapita. Huyo pastor akakuja akaniongelesha, akaniambia you are not active kama wengine. Yaani umekaa tu umejitenga. Can you talk to me? Nikamwambia yes, naweza kuongelesha. So tukaongea, nikamwambia venye kulikuwa. Akaniuliza unaweza jua home? Nikamwambia yes, naweza jua home. Actually tulitoka hapo kwa street na that pastor na watu wengine pia. But kufika tu home, my dad alikataa, alikataa kabisa. Akasema mimi si wake.
Akasema.
So ikabidi turudi na hao wachungaji, tukaenda mpaka police station. Sijui kuna barua alichukua. Nikaishi na huyo mchungaji. Yes.
Ukaishi na huyo mchungaji.
No.
Umesema kwenu ni wapi?
Kwetu ni Malaba border Busia.
Malaba boda Busia. Like, wewe ni Mluya, si ndio?
Yes. Mi ni Mluya.
Alafu umesema kwa ID unaitwa nani?
Mary Dorcas Wanjiku.
Mary Dorcas Wanjiku.
Yes.
Ilikujaje sasa hapo Mary Dorcas Wanjiku?
Wakati bishop aliniadapt, alinibadilisha majina. Yes.
Akakuita majina ya Wakikuyu.
Aliniita majina ya Wakikuyu.
Alikuwa Mkikuyu.
Yes.
Alikuokota wapi?
Nakuru kwa street.
Nakuru kwa street.
Yes.
So ulikaa kwa street 1.5 years. Huyu pastor akakuchukua kwa street akakuleta.
Yes.
So ilienda hapa aje saizi uko na huyo pastor sasa? Tukuja hapo.
Wakati mchungaji alinichukua, yes, alinikaribisha kwake, aliniosha, akanitengeneza, na kisha akanirudisha shule. But wakati
Ulikuwa 17 years.
no, at that,
Ulikuwa? Ulikuwa 8 years.
yes. So, wakati alinirudisha shule, 8 to 9.
Tuseme tu 8 to 9 hapo. 9, 9 inaelekea 10.
Sikuwa nimefikisha 9 kabisa.
Sababu kama 8 yani inaelekea 9, si ndio? Tuendelee, akakurudisha shule.
Yes.
Primary ama alikupeleka tu primary, si ndio kweli?
Unajua primary, yes. Unajua nikiwa mdogo nilikuwa na mwili kubwa sana.
Ulikuwa mnono mkubwa.
Yes. So, I think alichukulia advantage hapo. Akaanza kulala na mimi. Yes. So, iliendelea kwa muda mpaka nikafika 15 years. Ndio
Alianza kulala na ukiwa na 9 years.
yes. So, hapo nikifika 15 years, nikapata mimba. So, kupata mimba, yes.
Yake.
Akasema bibi yake akijua inaweza kuwa another case. Nani?
Alikuwa na bibi.
Yes, alikuwa na bibi.
Okay, hii kitendo alikuwa anaifanyia wapi?
Bibi yake ni mtu alikuwa busy, ako na a very big boutique. Yes. So, bibi yake alikuwa tu busy.
Ever busy.
Hakuanga ni mtu anapatikana.
Yes.
During that time he was 9 years. Huyu bishop alikuwa na miaka ngapi?
I don't know, but mi nilikuwa namjua ni mtu mkubwa.
Roughly saizi ako na miaka ngapi? Ama hujai muona tena?
Nikimpea miaka mingi 56.
56.
Yes.
But tuseme tu mtu ako 50s.
Yes.
So kumaanisha ukiwa hiyo 50 alikuwa 40. Si ndio?
Yes.
Around 40 years. Saizi umesema saizi uko na miaka ngapi?
23.
23. So alikuwa around 40s, we ukiwa not 40s. Tuseme tu 41, 42 hapo. We ukiwa? Yes, we ukiwa na hiyo miaka, tukipiga range in 40s. Kama saizi unasema unampea 50 something na ulikuwa na ngapi?
15.
Ulikuwa na ulisema ulifika 15 ndo akaanza kukutumia, si ndio?
9 years.
Na alianza kutumia ukiwa 9 years. So tukipiga hesabu vizuri alikuwa na 40s.
Yes.
42, 43 to 45, haitapita 45 hapo. Okay, then what happened? Wakati ulipata mimba kukakuwaje?
Okay, wakati nilipata mimba, akani connect na kijana mmoja. Yes, alikuwa mcheza kinanda.
Kwa kanisa.
Yes. So hapo ikabidi process ifanywe haraka, maandalizi ya harusi na whatever.
Ukiwa na mimba. Mimba ya miezi ngapi?
Yes. Ilikuwa 2 months.
Wewe ulikuwa unajua uko na mimba, si ndio?
Yes.
Lakini huyo jamaa alijua uko na mimba.
Yes.
Ule bishop, ule kijana wa kucheza keyboard.
Yes.
Alikuwa
Yeye alikuwa anajua niko nayo because bishop alikuwa amemwambia kila kitu.
amemwambia kila kitu.
Yes.
If I may ask, wewe ulijaribu kuambia mama bibi yake bishop?
Hey, aliniambia nikisema anaweza nimaliza.
Alikwambia hivyo?
Yes.
Mimi nitakuuliza maswali yote kabisa, sasa sitaogopa. Huyu mzee ama huyu bishop, according to you mwenyewe, alikuwa anakutumia kama mara ngapi kwa wiki?
Kwa wiki ni kama karibu kila siku.
Kila siku.
Yes.
Wewe ukapata mimba ukiwa 15 years.
Yes.
Hiyo wakati ulikuwa unaenda shule?
Nilikuwa naenda shule. Yes. Lakini wakati nilipata ujauzito nikaacha shule.
Ukaacha shule ukiwa na 15 years.
Yes.
Sasa haya, so from there after akaplani maandalizi ya kuoleka.
Nilioleka, harusi ilifanyika. Tulisongesha miaka mbele kama haijafika. Tukachukua marriage certificate. Tukafanya harusi ya kanisa, tukaenda kuishi. But in that marriage nilikaa only 3 months.
3 months.
Yani nilikuwa na feel ni kama nadhulumiwa.
Kwa hiyo marriage, nini kilikuwa kina happen kwa hiyo marriage sasa?
Yes. As in mi nikiingia kwa marriage sikuwa najua kwanza sex is a part of marriage. 'Cause mi sikuwahi ambiwa. Yes, sasa nikaona huyu mtu na bishop ni kama tu wako tu sawa.
Okay, during that time umesema alikusongesha miaka mbele. So huyu jamaa wa keyboard naye alikuwa na miaka ngapi?
That time alikuwa 24 years.
24 years, wewe ukiwa tuseme ulikuwa 17.
No, 15.
15, 24, 15. Anakuwa na miaka 9, si ndio? Aya, wewe ukaona ni kama hiyo kitu ni kudhulumiwa, alafu tuendelee sasa na hapo.
So after nimeona kama ananidhulumu, nikatoka. Sikuwa na simu.
Ukiwa tu na mimba.
Nikatoka, nikarudi kwa street, but bahati mzuri nilipatana na rafiki yangu. Yes,
Na wacha nirudi hapa kidogo hata kama nakurudisha nyuma.
yes.
Kwa nini wakati ulioleka kwa huyu mtu uliona ni kama unadhulumiwa, si ndio? Na wakati ulikuwa kwa pastor hukuona ni kama unadhulumiwa?
Unajua kwa pasta kutoka ni ngumu. Juu ni mtu amejiweza, yani ni mtu ako na security. Saa kutoka ni ngumu, juu hata shule nilikuwa naenda na gari, narudishwa tu na gari mpaka kwa gate. Saa kutoka ilikuwa ngumu. Yes.
Hukuwahi tumwa hata kwa duka?
Sikuwahi tumwa. Yes.
Sasa ulifika mahali ukazoea.
Ikafika tu mahali nikazoea. Yes, nimezoea but kwa moyo naumia. But sina, yes, but ni venye tu sina hata mtu wa kuambia juu ninaogopa nikisema huenda hata Ataambiwa then aniue.
Yaani ila hata maybe anakuja wakati hutaki.
Nilikuwa naogopa kifo that time.
That time. So ulikuwa unasema anything happened uko tu sawa.
Yes. Yes.
Haya, tukiendelea hapa tukuje ukatoka kwa huyu mjamaa mwingine wa keyboard ukaenda kwa street.
Yes.
Kukaendelea aje?
Hapo kwa street nikapatana na, kulikuwa na rafiki wangu alikuwa tu mkubwa. Hiyo time mi nikiwa 7 years, yeye alikuwa mkubwa kubwa. Sa hiyo time wakati nirudi kwa street, akaniuliza, si ulikuwa umeenda, what happened?
Urudi tu penye ulikuwa.
Yes. Akaniambia, mi niko na nyumba, naeza kuhost.
Ukiwa na mimba ya miezi ngapi sasa hapo?
That time ilikuwa 5 months.
5 months,
Yes. Akaniambia mi naeza kuhost. Nikamwambia sawa, kama utanihost ni sawa. Ni sawa.
Ni sawa.
Tukaenda kwake. Siku ya kwanza alinikaribisha, akanipea chakula. But akaniambia mimi kazi yenye nafanyanga ni ya kujiuza.
Akakwambia hivyo.
Yes, na ili tusaidiane kwa hii nyumba, lazima pia ufanye nini?
Ujiuze.
Yes. So, nikamwambia ni sawa, lakini mi sijui hiyo kazi. Akaniambia mi nitakufundisha. So, huyu msichana ndo alinifundisha, tukaenda field, tukaanza tu hiyo kazi ya kujiuza, tukipata pesa, tukilipa rent, tukinunua food na mahitaji zingine.
Uko na mimba na bado unaenda kufanya hiyo kazi.
Yes.
Usiku. Mlikuwa mnafanyia wapi?
Yes. Tulikuwa tunafanyia Nakuru. Sometimes unaweza pata watu wa lori. Huko Salgaa kuna place, kuna malori.
Salgaa naijua vizuri. Najua kwenye lori zina parking hapo.
Yes.
Napajua.
Ukienda Kikopey pia kunayo. So ukipata mtu wa lori anakulipa smart.
Alikuwa anakulipa ka pesa ngapi?
Maybe umeenda per night, unaweza pata hata mwingine anakupea 5,000. Yes. But unaweza pata mwingine anakutumia tu na anakuacha. Ukijaribu kuitisha haki yako, anakutishia maisha. Sa watu kama hao, unawaachia tu na unarudi kwa nyumba. Yes. So life iliendelea tu hivyo, mpaka wakati nilijifungua mtoto wangu. Kujifungua mtoto nilikaa like 3 months kwa nyumba, ndio nipone vizuri.
After umejifungua sasa.
Yes. So kukaa hiyo 3 months, nikaona life ni ngumu, huyu mtoto anataka kukula, anataka kuvaa. So ilikuwa inafika usiku nampea Piriton. Siku ya kwanza nilimpea tatu nikaona haiwork.
Sasa unampea yeye alale, wewe uende kazi.
Yes. So ilibidi badala ya tatu nampea Piriton sita.
Dalale sana.
Ndio alale. Ndio mi niweze kuenda job, at least nipate pesa. Yes. But nilikuja nikaona nitaumiza mtoto. Nikashindwa nitamfanya aje. Nikafikiria about kumuua, nikaona haita make sense. Nikajaribu, nitatupa wapi sasa. Yaani nikakosa tu kabisa. But because nilikuwa najua kwetu, nilienda nikamweka tu hapo kwa gate akiwa na miezi 6 na mi nikatoka. Nikaandika tu message, yes, nikaandika tu message na nikatoka.
Ushago. Sahii tukiongea hivi, imezima tu inawaka. Sahii tukiongea hivi, si uwashe na hiyo tochi ingine utumulikie tu juu. Sahii ukiongea hivi, mtoto wako ako wapi?
Yes. Mi nilimwacha ushago, though huwa naongea naye kwa simu, but si tangu nimwache sijai muona.
Hiyo ni sahii ni miaka ngapi?
Saizi kanaelekea 8 years.
Nielekee 8 years hujaona mtoto wako akiwa na miezi 6.
Yes.
So still kwa wazazi wanajua huko.
Yeah, 'cause school fees niliwa promise nitakuwa na provide.
Wewe una provide. So if I may ask, saa hizi unafanyanga shughuli gani?
Yes. Mi nafulianga watu manguo nikipata kazi. Yes, but sometimes nikikosa nakaa.
Unakosa unakaa. Umeoleka saa hii?
Yes. No, bado sijaoleka.
Mbona hujaoleka? Hapa ni kwako, si ndio?
Hapa ni kwangu but tunaishi wengi. Yes.
We. If I may ask another question yenye mimi naweza kuuliza. Kwa hii wakati wewe umelelewa tu na sex
Yes.
kabisa.
Yes.
Imewahi kuaffect na nini kwa maisha yako?
I don't know kama hiyo ndio ilikuwa reason ya mimi kubleed sana. 'Cause hata nilijaribu kuuliza madaktari the reason, ilifika mahali nilikuwa nikihave sex, damu inamwagika. Na si kidogo, damu nyingi. So kwenda hospitali najaribu kuuliza madaktari, hawataki kuniambia the reason. Yes. But wakati nilienda scan, nikaambiwa niko na uvimbe kwa ovaries na imepasuka na damu inamwagika ndani. Yes.
Hivyo ndo uliambiwa.
Hivyo tu ndo niliambiwa.
So sasa tukiongea hivi, mara ya mwisho ulifanya sex lini?
Nimekaa.
Muda upi?
I have one year tangu.
Now it's one year.
Yes. 'Cause nilikuwa nikijaribu tu.
Una bleed.
Yes.
So maybe kwa due to kwa kubleed, condition gani uko na, maybe unatumia dawa, maybe uko hospitali ama ni nini? Ama venye uliacha kunini hivyo ukabaki hivyo na uko sawa?
Wakati niliacha, acha niite ukahaba tu. Wakati niliacha ukahaba, sikuacha kwa kutaka. Niliacha kwa sababu ya condition.
Ya kubleed, ya condition.
Yes.
So tuseme haungekuwa una bleed, sasa ungekuwa unaendelea nayo.
Yes. Saizi ningekuwa naendelea nayo. Lakini condition ilinifanya nikawacha kabisa. Yes.
We, so umesema sasa kuna dawa unatumia?
Yes, natumia, kuna madawa natumia. Kwa wiki ni 3500 every week.
Kwa wiki ni 3500 every week.
Yes, but daktari walisema if kama nitaweza pata 200,000 wanaweza nitibu hiyo ugonjwa iishe kabisa. Yes.
So mi nakuuliza, kwa hii changamoto unapitia, whom to blame? Wewe mwenyewe ukikaa, ni nani unasema huyu? Tuseme wewe ulisoma mpaka
Nilifika form 1.
umefika form 1. Ni nani unaweza blame useme huyu ndiye aliniletea haya yote kwa maisha yangu? Tukimalizia.
Ni wazazi wangu wanaweza blame, manake kama hawangeniacha nisingelipitia haya yote.
Ungepitia haya yote. So you blame your parents.
Yes.
Another question. Kuna venye uko na bitterness na wao?
Sometimes nikifikiria penye niko na penye nilikuwa natamani kufika, by the way nakuanga na machungu. Mpaka sometimes natakanga tu nikae peke yangu, sitakangi kukaa na watu.
Nataka kukaa peke yako.
Yes.
We. So maybe ni unaweza omba nini watu hapa wakusaidie na nini? Ukiangalia hiyo kamera, maybe kuna msaada unataka, ama maybe unataka kupeana message kwa wazazi wako, ama kwa mtu yoyote. Nimekupea hiyo time, maybe wewe mwenyewe ujiongeleshe hapa kwa kamera. What you want, na maybe uko na message kwa wazazi ama kwa pastor, kwa hiyo bishop, ama kwa mtu yoyote. Nimekupea tu dakika, hata kama dakika Kenya zenye nitakupea. You speak your things as you finish, mimi niko tu hapa.
Mi kitu ya kwanza kabisa yenye ningeomba, naomba nipate matibabu. At least niweze kufanya kazi kama saizi siwezi fanya kazi ngumu. Lakini nikipata matibabu, nitaweza kujisimamia na kufanya kazi ngumu. Then kwa bishop, mi nilimsamehea na sina uchungu na yeye. Na pia kwa wazazi wangu, bado nawapenda sana. Na ninatumai siku moja tutaonana.
Umemaliza. If I may ask, kwenu wewe ni namba ngapi?
Namba 2.
Kwenu wewe ni namba 2. Wazazi hawajaifikiria kukuwa na wewe tena kwa maisha yao?
There is a time I called my mom.
Na akaniambia ni wewe, nikamwambia ni mimi.
Ulitoa wapi namba yake?
Nilitoa huko nyumbani kwa jirani. Akaniambia nilikuwa natarajia utarudi ukiwa maiti nikuzike. Hiyo kitu iliniumiza sana. Hadi nikakata simu na nikafunga.
Mara, saizi mtu akakufungulia biashara unaweza fanya?
Naweza fanya na moyo wangu wote. Manake na huwa naomba Mungu. Siku moja nikiwa stable, natamani sana kuishi na mtoto wangu. At least nimpe mapenzi ya mama.
Mapenzi ya mama. Sasa umesema hapa haujaoleka.
Sijaoleka.
Unaweza tuambia mnaishi hapa aje? Mnaishi wangapi na mnaishi aje? Na kuuliza hivyo maswali deep cause maybe kuna mtu anaweza taka pale kukujua zaidi na ajue venye anaweza kusaidia. Na usiogope kuniambia ukweli.
Yes.
Umenielewa?
Yes.
Hii maswali nakuuliza maybe kuna mtu atafeel what you are passing through na akwambie maybe umeoleka ama hujaoleka, tupangane tukae hivi tukae hivi tukae hivi. That thing might support you. Utapata mtu maybe ametaka kufungulia kazi ama ako na kazi anataka akuandike lakini ni mbali. Maybe tena unaona maybe tunakutoa kwa bwanako ama mahali unakaa maybe unakaa kwa boyfriend yako ama venye mnakaa hatujui una play role gani hapa, usikie umeumiza wengine. So being open, it will help you. It might help you. So hapa wewe unaishi kama nani ama mnaishi? Umesema mnaishi wengi.
Yes.
Mnaishi wangapi?
Tuko wanne hapa hivi.
Mko wanne, ehe. Hao wanne mko tu gender moja ama different gender?
Yes. Different gender.
Mnaishi? Wewe?
Na two of my brothers.
Two of your brothers,
Yes. Na one my friend.
Your friend.
Yes.
Umesema kwenu wewe ni namba?
Number two.
Our brother wanakujaje?
Huyu mmoja ni brother yangu. The real brother.
Mwenyewe, your real brother.
Yes. So huyu mwingine ni rafiki yake.
Rafiki ya brother yako,
Ya brother yangu. Yes. So nawaita like my brothers.
Na huyu haya, huyo wa nne
Huyo ine sasa ndio rafiki yangu.
msichana.
No, a boy.
Boy. So mnaishi hapa maboy watatu, wewe peke yako.
Yes. Yes.
Huyu boy wako anakuchukulianga aje wakati unakaa naye na unasema the last time you did sex was 1 year ago? Si ni kweli?
Yes.
Na ukikaa na mtu anaweza kuambia hiyo ni haki yake.
Yeye alinihost, akaniambia anytime I want to kuondoka hana shida, bora nimwambie.
Bora umwambie. Okay, maybe kuna madhara yoyote anakuonyesha ya wasichana nini?
Yes.
Be open.
No, hajawahi.
Hajawahi.
Yes. Elewa na anaelewa condition yangu. 'Cause mara nyingi hata sometimes nagonjekanga hata usiku. So huwa ananipeleka hospitali mara nyingi. So kwa ile condition sidhani kama anaweza.
Ako how old?
27.
27 years.
Yes.
Hajawahi kuwa na familia yoyote?
Sijai muuliza. Sijai muuliza. Yes.
So kama ningependa kuuliza kwa mtu, wacha tu, kwa mtu yoyote mwenye ametutuma hapa, kwa karibu bro, ametutuma hapa, wewe unaweza mwambia aje? Ule madam ametutuma hapa Esther, maybe you have a message to Esther. Do you have any message to Esther? Maybe unaona amekusaidia ama hajakusaidia, ama maybe mmeplani aje? Wewe na Esther mko na mpango gani maybe? Bro, utaingia tu, sijui utapitia wapi.
Endelea tu.
Tuendelee tu.
Endelea tu.
Sawa, asante. Ehe. Yeah.
Kwa Esther, mi ningependa sana kumshukuru. But amekuwa wa msaada sana kwa maisha yangu. At least amekuwa akinipea hopes. Amekuwa akinihimiza. Yes.
Mmekuwa mkiongea.
Tumekuwa tukiongea.
Maybe Esther amekuplania plans gani kwa upande wake?
Kwanza kabisa nilimwambia natamani kwenda nyumbani kuona mtoto wangu. Yes.
Hiyo ndio ulimwambia. Sasa uko ready kwenda nyumbani?
Hivyo ndio nilimwambia. Niko ready kwenda nyumbani hata kesho.
Tukijipanga tuseme tunataka tukupeleke nyumbani.
Hata kama utaenda na sisi ama na mtu mwingine, uone mtoto wako na urudi. Will you appreciate for that?
Yes, nitashukuru sana.
Sawa, another thing, hiyo tutaongea na Esther kama tutakupeleka ni sawa. Tutaongea na Esther ama akiwatch hii video, I think atanicall. Another thing ningependa kuuliza, what about ukipelekwa maombi pia?
I think I need deliverance 'cause since nitoke kwa prostitute sijai enda church.
Maybe bado uko na hiyo ushetani ndani yako.
Yes.
Na kwa familia yako walikutoa wakisema wewe ni laana. Si ukweli?
Yes. Yes. Tena unaona.
So I know the main reason ya kukosana na familia yako, wewe ni laana. Au expect kuwa na mtoto kaa wewe.
Yes. Yes. Then unaona ni kama nimechanganya madhabahu mingi. Nimeenda kwa waganga, kila aina ya waganga nimepelekwa.
Umeenda kwa mganga?
Mwingine anakuitisha pesa, mwingine anakuitisha kuku ya red. Yaani hizo mazingaumbwe zote nimefanyiwa.
Umepelekwa kuku za red.
Yes.
Unakuja unanunua unapeleka.
Yes.
We, na umepitia hali. So to plan tukupeleke deliverance, after umeombewa tukupeleke nyumbani, si ndio?
Yes.
I think this one might happen anytime. Maybe I think you are watching. Tuko na shida ya light kidogo penye tuko, stima zinasumbua. Na kama mtatuona, we will do this. Maybe sitaki kukufungia nje, maybe uko na kitu ya kuongea. Kitu unaweza ona, unaona niongee hii nitoke. Do you have anything?
No.
You don't have anything. So my people, whichever time you are watching here at Deliverance Connection TV, sponsored by Esther Restoration Ministry. Tumekuwa hapa na tumekuwa na Mara. Huyu msichana I think mmesikia kila kitu ameongea. Na tumefikia mwisho wa show yetu ya leo. Kama tutahitajika kuwa na yeye, I think tutamtafuta tena. But what we have to do, yafaa tumpeleke deliverance. Tutampeleka, tuko na Pastor Maina Ng'ang'a na bado tuko na pastor anajiita kutoka Uganda. Jina imenipotea kidogo. Anaitwa nani director? Sijui ka
I don't know.
Pastor Kade. Hiyo ndawaandikia hapa kwa hii video nikiedit. Ndawaandikia kwa hii video. So whichever time you are watching manze, be blessed wherever you are manze. Wacha tuone nani atasaidika aje, alafu akitoka kwa maombi tutamrudisha kwa video tena. Tuone amepata aje na deliverance amefanyiwa iko aje. Then at the same time we plan to take her kwa wazazi wake akaone mtoto wake. Mimi nimesema thank you na tupatane next time. Bye bye.
Karibu 2026 somewhere hapo, imekatika mara mbili.
Ilikatika? Hey, sipendi ikikatika. But Marcus ukianza kurekodi bado still uangaliangi storage.
Nini si shida, si storage. Sijui shida ni nini na simu yako. Storage iko tu sawa. Juu hadi imeniambia iko na available sijui ya nini ya.
Mara.
Deliverance Connection TV, we are touching lives.